Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, shara'a lana dinan qawima wa hadana siratan mustaqima wa asbagha alayna ni'amahu dhahiratan wa batinatan wa huwa al-latiful khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tawhida, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wasallama wa baraka alayhi tasliman mazidan wa ba'd. Wapenzi watazamaji, na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tawheed Mwanzo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa nyingine tena ya kuweza kukumbushana baadhi ya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia au Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kuwa ni sehemu ya dini yetu, na hasa mambo haya ambayo yanahusiana na mada hii muhimu ya at-tauhid. Kama mnavyokumbuka, katika vipindi vilivyotangulia tumekuwa tumeanza kuhusiana na khasaisu ahli sunnati wal jamaa, mambo ya kipekee ambayo ya wanasifika nayo wafasi wa au watu ambao wanajinasibisha na ahlu sunnati wal jamaa, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwao, kwa sababu hao ndo wanaofuata itikadi sahihi au Uislamu kama ulivyo, kama ulivyofunzwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa tukitaja sifa zao, na sifa ya mwisho tuliyotaja ni ta'dhimu salafi salih. Miongoni mwa sifa za wema, sifa za ahlus sunnati wal jamaa, wao siku zote wanawanyanyua hadhi na kutambua fadla ya wema waliotangulia. Na hawa wema waliotangulia ni kuanzia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kufuatiliwa na masahaba wake na matabi'in na tabi'i tabi'in na wale wote ambao waliwafuata kwa wema, wakisomesha na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu. Kwa hivyo wema waliotangulia wanafaa wao kuheshimiwa, wanafaa wao kutajwa kwa uzuri na kutajwa kwa wema na kuombewa dua, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Katika sifa zao wao wanawaombea khairi, wanawaombea dua wema waliotangulia alaihim rahmatullahi tabaraka wa taala. Na siku zote wanajiigiza kwa wao, wanafuata mwenendo wao, kwa sababu ufahamu wao wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko ufahamu wa wale waliokuja baada yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wa umma huu. Kwa hivyo alivyoelewa yeye dini alayhi salatu wassalam, vivyo hivyo ndivyo Muislamu anatarajiwa kuielewa dini ya Allah na kuiweka kwenye vitendo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walivyofahamu masahaba dini ya Allah, fahamu yao ni bora zaidi kuliko fahamu yetu, kwa sababu wao wamepokea dini hii moja kwa moja kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ahlus sunnati wal jamaa wanawatukuza na kuwaheshimu wema waliotangulia, wanajifananisha na wao na kufuata mwongozo wao au uongofu wao, na wanaona njia yao, wayarauna anna tariqatahum hiya al-aslam wal-a'lam wal-ahkam, na wanaona ya kuwa njia, mwenendo, manhaj ya wema waliotangulia ndio manhaj ambayo ni manhaj al-aslam, manhaj ambayo imesalimika na mambo mengi ambayo si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni manhaj ambayo ndio a'lam, wao walikuwa wanajua zaidi kutuliko, na ni manhaj ambayo ni bora zaidi kuliko manhaj nyingine yoyote. Hapo ndipo tulipomalizia katika kipindi kilichotangulia. Tutaje baadhi ya sifa zingine au mambo ya kipekee mengine ambayo ni hasa kwa ahlus sunnati wal jamaa, ambayo mimi na wewe mpenzi mtazamaji tunatarajiwa kusifika nayo. Miongoni mwa sifa zao ni kuwa aljamu baina an-nususi fil mas'alati alwahida. Aljam'u baina an-nusus fi al-mas'alati alwahida ni kuleta pamoja dalili ambazo kwamba zinaonekana zinakinzana kwa namna moja au nyingine kwa jambo moja. Kwa jambo moja. Yani kuna jambo fulani ambayo utahisi ya kuwa kuna aya au hadithi yasema hivi, na ukiangalia upande mwingine kuna aya nyingine au hadithi yasema vingine. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa katika sifa zao ni kujam'u al-adilla, ni kureconcile the nusus, kureconcile the text, aidha ni text ya Quran au ni text ya sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi zake. Kwa mfano juzi nikisikia baadhi ya ndugu zetu wakisema, yani wawili katika ndugu zetu wakibishana, mmoja anasema ya kuwa haufai kumfanyia ruqya au kumsomea Qur'ani asiyekuwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'an ni shifaa'un lilmu'minin, Qur'an ni shifa kwa waumini. Kwa hivyo haufai wewe kumsomea asiyekuwa Qur'an, asiyekuwa Muislamu Qur'an. Sasa mwenzake akamuuliza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia asema ya kuwa Qur'an ni hudan lilmuttaqin, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin, ya kuwa Qur'ani ni uongofu kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, hii yamaanisha ya kuwa Qur'ani sio uongofu kwa asiyekuwa Muislamu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, Qur'an ni uongofu kwa watu wote. Qur'an inatoa mwongozo mema kwa watu wote, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu. Lakini huyu muttaqi, huyu ambaye tayari amemkubali na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yeye atapata uongofu zaidi katika nyanja mbalimbali maishani, kinyume na huyu ambaye hajamkubali, hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wao wanaweka adilla pamoja na wanaangalia yani malengo na maksudio ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hilo jambo la kumsomea asiyekuwa Muislamu ruqya limetokea katika tarehe ya Kiislamu, na ikiwa limetokea na mtume sallallahu alayhi wasallam amekiri au amekubaliana na jambo hilo, basi sisi ni kuleta adilla pamoja na kuweza kupata conclusion ambayo ni kulingamana na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa ni aljam'u baina al-ilmi wal ibada. Aljam'u baina al-ilmi wal ibada, fahum bikhilafi ghairihim, kinyume na wasiokuwa katika manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Utakuta ya kuwa fa imma ayashtaghila bil ibadati an al-ilm, utakuta kuna baadhi ya watu wao wameipatia ibada kipaumbele, na mpaka watakwambia ya kuwa Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ilmu. Kwa hivyo wao wakatanguliza ibada. Unakuta mtu yeye ataenda kufanya da'wa, atakaa na kulala misikitini na atafanya mambo mbalimbali, atadumu katika adhkar, anaswali, lakini hata wakati mwingine hadithi ambazo kwamba anazisoma si hadithi, swala ambaye anaiswali si swala aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema ibada ndio jambo muhimu, roho yako ndio jambo muhimu, swala yako ndio jambo muhimu, kutoka nje kufanya da'wa ndio jambo muhimu, elimu itakuja baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia ilmu utakapomcha. Lakini ni vipi utaweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala biduni ilmu? Hiyo swala ambayo wasema ndio muhimu, ni vipi utaweza kuiswali na kuisimamisha kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pasina na wewe kuwa na ilmu? Hiyo da'wa ambayo watoka kwenda kufanya, ni vipi utaweza kufanya na kufikisha bila wewe kuwa na ilmu? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wazi ya kuwa ala basira, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, Kwa hivyo mlinganizi lazima awe na ilmu, anayeamrisha mema na kukataza maovu lazima awe na ilmu, ambaye anasimamisha swala lazima awe na ilmu ya hiyo swala, na ibada nyingine yoyote inamhitajia Muislamu aweze kuwa na kutambua ni vipi ataweza kuitekeleza hiyo ibada. Ndio maana ulama rahimahumullahu tabaraka wa taala walipotuambia ya kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo inakupasa wewe kama Muislamu kufanya unapoamrishwa jambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kwanza kabisa ni al-ilmu bil ma'mur, ni lazima wewe utambue, ujue yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi waweza kuyatekeleza, ndipo uyatekeleze. Lakini ujifanyie tu mambo unavyotaka au ulivyoona watu wakifanya, la. Uislamu umejengwa kwa al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala alishusha aya ya kwanza na kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, iqra, soma. Na kusoma ni katika moja katika njia za wewe kuweza kujipatia ilmu. Allah anamwambia mtume wake fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, mjue kwanza Allah ndipo mengine yafuate kama vile istighfar. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wao wana combine, wanafanya kwa pamoja alilmu na alibada, aljamu baina alilmi walibada. Wao wanatafuta ilmu. Anaposikia hadithi yasema ittaqillaha haythu ma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ambapo kwamba utakapokuwa. Ni elimu amepata kuwa oh, kumbe Muislamu alivyoambiwa na Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Allah. Anafaa kumcha wapi Allah? Haithu ma kunta, popote utakapokuwa. Hii ni ilmu ambayo amepata. Anapopata ilmu hii ya kuwa anafaa kumcha Allah, tena kumcha Allah kila wakati, kila sehemu, anajitahidi yeye kuiweka kwenye vitendo. Anaposikia yeye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yaslimuhu wala yahqiruhu ila akhir alhadith. Ni elimu amepata, kisha anapopata elimu hii anaweka kwenye vitendo. Kwa hivyo sifa za ahlu sunnati wal jamaa ayuha alahbab ni kuwa aljamu baina alilmi wal ibada, kinyume na wale ambao yashtaghiluna bilibadati anil ilm, ya kuwa wao wanapatia ibada kipaumbele pasina na wao kukuwa na ilmu ya kisawasawa ya dini, na kinyume na wale ambao yashtaghiluna bililmi anil ibada, kinyume na wale ambao wao wanakusanya ilmu, wana ilmu ya hali ya juu, lakini unapoangalia vitendo vyao, unapoangalia tabia yao, unapoangalia muamala wao na wenzao, unapoangalia uhusiano wao na wake zao na watoto wao, unashangaa huyu mtu anaitwa doktor, anaitwa sheikh, anaitwa ustadh, na mbona tabia yake ni kinyume na alivyofundisha Mtume, ni kinyume na anavyojua. Kuna mtu anasimama kwa mimbar na anazungumza kwa ukali na hamasa kutokamana au kuhusiana na ubaya wa kudanganya, ubaya wa uongo, ubaya wa khiana, ubaya wa kutoa hongo, ghish, ubaya wa kuzini. Lakini anapokuwa mitaani, anapokuwa anaamiliana na watu, watu wanamshangaa, ala, si huyu ndiye aliyekuwa akitutahadharisha kutokamana na kusema uongo? Ni vipi yeye muamala wake na maisha yake umejengwa kwa uongo? Si huyu ndiye aliyekuwa anatuhimiza sisi kuswali, mbona haonekani msikitini? Huyu ndiye akituhimiza sisi watoto wetu na wake zetu kujistiri, mbona yeye nyumba yake na familia yake sivyo? Kwa hivyo huyu yashtaghilu bililmi anil ibada, ako busy yeye na kujipa ilmu, na labda malengo yake ya kutafuta ilmu ni mengine, lakini unapokuja kuangalia ibada yake yako sifru yadain. Lakini mtu ambaye anasifika, mtu ambaye katika manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa, mtu ambaye anafuata Uislamu kama ulivyo, basi yeye anafaa kucombine kati ya mambo haya mawili. Ajitahidi kutafuta elimu, wakati huo huo ilmu hiyo anaipata iwe inamuongoza yeye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka kuabudiwa Allah jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Miongoni mwa sifa za ahlu sunnati wal jamaa, ayuha al-ahbab, ni aljamu baina at-tawassu'i fi dunya wazuhdu biha, ni kubalance kati ya Muislamu kufanya bidii kupata riziki yake ya halali na wakati huo huo moyo wake usiwe umefungamana na dunia. Sheikh anasema rahimahullah au hafidhahullah, fa ahlu sunnati wal jamaa la yunkiruna ala man yatawassa'u fi dunya. Ahlu sunnati wal jamaa hawampingi, hawamfokei, hawamkemei mtu ambaye anajitahidi yeye kupata riziki yake ya halali na alhamdulillah Allah amemfungulia, ana mali nyingi. La yunkiruna alayhi wayas'a fi kasbi rizq, mtu ambaye anafanya bidii kuchuma mali yake ya halali, hawampingi, hawamkemei, hawakinzani na jambo hilo. Bal yarawna annahu yanbaghi lilinsan an yakfiya nafsahu wa man ya'ul, bali wao wanaona ya kuwa ni bora mwanadamu ajibidishe ili aweze kukidhi mahitajio yake na wale ambao wanamtegemea yeye. Na Mtume siku zote sallallahu alaihi wasallam akihimiza ya kuwa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul. Hiyo ndio wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono unaotoa, mkono ambao si wa kupokea siku zote, ni mkono ambao unatangulia kutoa. Mtume anasema mkono huo ni bora kuliko ule mkono ambao uko chini ya kupokea. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wabda biman ta'ul, anza na wale ambao wako chini yako, wale ambao wanakutegemea. Usio wewe ni mzuri sana kule nje kwa wengine na watoto wako wanalala njaa. Usio wewe unapokutana na marafiki uko tayari kuspend shilingi 2000 3000 kwa lunch peke yake, lakini familia yako wewe siku zote ni maharagwe au sukuma wiki, na una uwezo wa kuwanunulia nyama wa mbuzi au nyama ya kuku na kadhalika. Kwa hivyo Muislamu anafaa kubalance na anafaa kuangalia kwanza watu wake wanaomtegemea. Kwa hivyo Sheikh asema bal yarawna annahu yanbaghi lilinsani an yakfiya nafsahu wa man ya'ul, bali yampasa mwanadamu yeye ajibidishe ili aweze kukidhi mahitajio yake na mahitajio ya wale ambao wako chini yake wanaomtegemea. Wayastaghniya 'anil nas, wayastaghniya 'anil nas, na yeye siku zote ajibidishe yeye kutowategemea watu, kutowategemea watu. Istighnauka yani al-istighnau 'anil nas, Muislamu kujibidisha kuwa independent na asiwe ni mwenye kuombaomba, asiwe ni mwenye kuwategemea watu. Unapompigia tu mtu simu anajua haya ni yule, basi lazima mtu tayari ashaandaa jawabu ambaye atakupa, kwa sababu ajua ni jambo tu fulani unahitaji. La, Muislamu anafaa kumtegemea Allah na ajibidishe yeye siku zote, asiwaombe watu kitu isipokuwa lile ambalo kwamba limekuwa ni dharura mno. Wayaqta'a at-tam'a mimma fi aydihim, sema wa ahlu sunnati wal jamaa wanaona ya kuwa ni muhimu mtu ajibidishe mwenyewe, ajitosheleze, awatosheleze wale ambao wanamtegemea, asiwategemee watu, bali akate tamaa kabisa na yale ambayo yako katika mikono ya watu. Usiwe wewe siku zote unaishi kwa hasra, unaishi kwa machungu, unaishi kwa masikitiko, unaishi kwa kusikitika na kadhalika. Unapoona mwenzako aendesha gari kubwa labda kuliko lako, au hata huna gari, wewe wasikitika tu, mbona mimi sina? Unapoona mwenzako labda anaishi kwa nyumba kubwa kuliko lako, ni masikitiko moyoni. Unapoona ya kuwa watu wanatamatu, wanaenjoy maisha ya kidunia zaidi yako, inakuwa wewe ni kusononeka na kulaumu, na hata wakati mwingine kumdhania vibaya Allah. La, bali alqanaa, mtu kutosheka na yale kidogo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu yeye kupata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhirah. Kwa hivyo wayaqta'u at-tam'a mimma fi aydihim, sifa ya Mfasi wa sunna ni mtu ambaye yeye tamaa ya dunia ameitoa moyoni mwake. Ala alla takuna dunya akbarahum, isiwe malengo yake makubwa yeye ni kutazama dunia, ni kutafuta dunia, la. Lakini mwanadamu anajibidisha yeye kuchuma ya halali, na katika sifa ya Muislamu ambaye anafuata Uislamu ulivyo, chumo lake siku zote ni halali. Lakini mtu ambaye yeye hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na tamaa ya yale ambayo watu wanayo, na atajibidisha hata kama ni kuchuma kupitia njia za haramu, atafanya bidii kuchuma ili awe kama wengine. La, bali Muislamu anafaa yeye kujibidisha kuchuma ya halali na kutosheka na yale ile kidogo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na aona ya kuwa yeye utajiri wa hali ya juu ni utajiri wa moyo. Utajiri wa hali ya juu ni utajiri wa moyo. Na Muislamu asiwe yeye amezama katika dunia mpaka kule kutafuta kwake dunia ikamfanya yeye kuacha lile ambalo kwamba litamfaa katika akhira yake, hasa mambo ambayo kwamba ni ya lazima, mambo ambayo ni ya wajib, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia. Basi hakuna shida wewe kutafuta dunia, lakini ile dunia isikufanya wewe ikakukosta akhira yako. Hilo ndo jambo ambalo kwamba unatahadharisha. Na ile dunia isiwe katika moyoni mwako, iwe katika mikono yako, unaitumia katika njia ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh asema amma idha tawassaa al-abdu fi dunya, ama mtu anapofanya bidii na kukithirisha kuchuma dunia, wajaalaha fi yadihi la fi qalbihi, na akaiweka katika mikono yake na wala si ndani moyoni mwake, yarfadu biha al-ikhwan wa yatasaddaqu biha wa yatasaddaqu ala al-fuqara'i wal masakin, anawaliwaza nayo ndugu zake na kushare na wao, na anatoa sadaka kwa mafukara na maskini, na anasaidia katika hali mbalimbali, haja mbalimbali. Watu wanapokuwa na project fulani msikitini, labda bulb fulani imechomeka, labda mita imeharibika, labda mkeka umezeeka, roof imeanza kuingiza maji na kadhalik, unakumbuka kuna fulani ambaye yeye ni min ahli alkhair, unasema hamna shida, insha Allah tutaongea na Ahmed, tutaongea na Ali, na hili jambo kesho kesho kutwa tutaweza kulirekebisha. Ikiwa wewe hali yako ni kama hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia khairi. Watu wanapokuwa na tatizo, watu wanapokuwa na shida, misikiti inapokuwa na mahitajio fulani, watu wanakukumbuka, na wewe Allah amekujalia you are in a position to fulfill those demands, those requests, then jua ya kuwa Allah amekujalia khairi, kwa sababu dhalika min fadlillah alladhi yu'tihi man yasha. Hiyo ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampatia atakaye katika waja wake, anampatia atakaye katika waja wake. Na huyu ndo mja bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mja ambaye amejaliwa alilmu walmal, amejaliwa yeye kuwa na mali na amejaliwa namna ya kujua kuitumia mali yake vyema, namna ambavyo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa min fi a'la almanazil, huyu mja yuko katika manzila ambayo ni ya juu kabisa, kama walivyokuwa masahaba mtume wakubwa kama vile Abu Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakr alikuwa ni a very successful businessman, kama alivyokuwa Umar radhiallahu anhu, Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf radhiallahu tabaraka wa taala anhum wa ghairuhum. Wote hawa unapoangalia Muhajirun na Ansar, kulikuwa na matajiri ambao walisupport dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama vile walivyokuwa baadhi ya wema waliotangulia, Abdullah ibn Mubarak, tuambiwa ya kuwa falaqad kana min aghna ahli zamani. Abdullah ibn Mubarak, alim mashhur, zahid mashhur, ambaye anajulikana, alikuwa ni miongoni mwa watajiri wakubwa katika zama zake. Wa fil waqti nafsi, na wakati huo huo alikuwa ni min azhadihim in lam yakun azhadahum, Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ameipatia dunia nyongo. Kwa hivyo tunaposema zuhud, mtu kukuwa na zuhud haimaanishi ya kuwa wewe usitafute riziki yako ya halali, haimaanishi usivae vizuri, haimaanishi usiishi katika nyumba nzuri, watoto wako wakaishi maisha mazuri. La, waweza kuwa wewe una kila kitu Allah amekujalia, lakini roho yako iko connected na akhira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mwingine aweza kuwa anaonekana ndio zahid, lakini kumbe hamuhu ni dunia, waliyadhu billah. Kwa hivyo sifa ya mfuasi wa ahlu sunnati, mfuasi wa manhaji hii ya ahlu sunnati wal jamaa ni kubalance kati ya dunia na akhira. Anatafuta riziki yake ya halali na anatumia hiyo hiyo dunia kuweza kuinunua akhira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa sifa za ahlu sunnati wal jamaa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ni al-adlu, ni kuwa waadilifu, kuwa mwadilifu kwa mambo yao yote, kujibidisha kuwa mwadilifu kwa mambo yote, kuwa mwadilifu baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwadilifu baina ya wake zako, kuwa mwadilifu baina ya watoto, kuwa mwadilifu baina ya watu kwa ujumla. Siku zote wao wanaangalia uadilifu, al-adl katika jamii. Asema Sheikh hafidhahullah, fal'adlu min a'zami almumayyizati li ahli sunnati wal jamaa. Uadilifu ni miongoni mwa sifa kubwa wanaosifika nazo ahlu sunnati wal jamaa. Fahum a'dalu nnas, wao ndio watu ambao wana uadilifu wa hali ya juu. Wa aulahum bimtithali qawli llahi tabaraka wa taala, na wao ndio wameshikamana zaidi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha uadilifu katika kitabu chake cha Al-Quran, basi ahlu sunnati wal jamaa wanajibidisha zaidi wao kuhakikisha uadilifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema, wa in qultum fa'dilu, na mnaposema jambo, mnapofanya jambo, muwe na uadilifu ndani yake. Kwa hivyo jambo la uadilifu ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha na ni lazima watu waweze kulisimamisha katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho kwa leo, miongoni mwa sifa za ahlu sunnati wal jamaa ni alhirsu ala jam'i kalimati almuslimina ala alhaq, ni siku zote kujibidisha kuwaunganisha Waislamu juu ya haki, juu ya kalimatu tauhid, juu ya manhaj aliyotuachia Nabii sallallahu alayhi wasallam. Fahum harisuna kulla alhirs ala wahdati almuslimin, wao siku zote wako makini kuhakikisha umoja wa Waislamu, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Umoja ni jambo ambalo kwamba Allah ameliamrisha, waumini wawe kitu kimoja, wawe katika manhaji moja, wawe wafuasi wa mtume mmoja, mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikamilisha ujumbe wa mitume waliotangulia alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanajibidisha katika kuunganisha Waislamu, na kuunganisha Waislamu lazima iwe ni katika Al-Quran au juu ya Al-Kitabu wa Sunna. Hatuwezi tukasema ndugu zangu ya kuwa ni lazima tuunganishe Waislamu kisha tuseme wacha kila mmoja ajifanyie atakacho, lakini maadam sisi ni Waislamu lazima tuje pamoja na tufanye mambo yetu kwa pamoja. Wacha anayeabudu Ali radhiallahu anhu amwabudu, anayesema ya Hussein, anayeomba msaada kutoka kwa Hussein aombe msaada, anayeabudu kaburi la wali aabudu, anayefanya tawaf kwenye kaburi afanye. Maadam sisi ni Waislamu tuungane. La, bali juhudi zao ni kuwa wahdatul muslimin ala alhaq, siku zote wanajibidisha Kuwabainishia watu jambo la haki, kuwabainishia watu manhaj sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia, kuwabainishia watu namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka kuabudiwa, kuwabainishia watu hatari ya mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwabainishia watu ya kuwa wafu wote waliofariki, watu wote waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni alikuwa ni mtume au alikuwa ni walii au alikuwa ni shekh wa kutajika na kutambulika au alikuwa ni tajiri wa kutajika, wote hawa maadamu wamefariki na kuenda mbele ya Allah, la yamlikuna laka naf'an wala darra, hawawezi wakakudhuru na wala hawawezi wakakunufaisha. Kwa hivyo ikiwa mtu atakaa na kusema ya kuwa ukiwa una matatizo enda kwa kaburi la fulani, enda kwa kaburi la mama yako mzazi, enda kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha useme ya ummi au ya wali Allah au ya Rasul Allah aghithni, la, hawezi kukunufaisha. Kwa hivyo Ahlu Sunnati wal Jamaa wanajibidiisha kuwabainishia watu mambo kama haya ya kuwa ili sisi tuweze kuungana ni lazima tuelewe Uislamu ulivyo na tuufuate Uislamu ulivyo kama alivyofundisha Nabii sallallahu alaihi wasallam na kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kufuatiliwa, kuabudiwa na dini yake Allah aliyotuletea kufuatwa. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanasifika nazo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kusifika na sifa hizi, atujalie ni miongoni mwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, atutatulie matatizo yetu na kutukutanisha na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika janna yake. Mpaka tutakapokutana tena katika darasa nyingine. Jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.